Serikali ni kuendelea kuimarisha dhana ufuatiliaji na tathmini kwa pande zote mbili za Muungano. Kama tunavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zina dira mahsusi za ufuatiliaji wa tathmini zenye jukumu la uratibu wa mfumo wote wa ufuatiliaji na tathmini. Pia katika kuimarisha shughuli za mipango ya kitaifa na miradi ya kimkakati, ufuatiliaji na tathmini unafanyika chini ya Tume za Mipango. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, katika kuongeza msukumo na kasi ya kutekeleza vipaumbele vya nchi, mwaka 2020 tulianzisha Ofisi ya Rais ya Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini, yani Zanzibar Presidential Delivery Bureau, ambayo inafuatilia na kutoa taarifa za utekelezaji wa maeneo ya vipaumbele kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ninafarijika sana kuona Tanzania tunaendelea kupiga hatua katika uimarishaji wa shughuli hizi ikiwemo kuweka mifumo na miundombinu yenye kuwezesha utekelezaji wa ufuatiliaji na tathmini wa shughuli za maendeleo, sambamba na uwepo wa taasisi za kitaifa zinazoratibu masuala ya ufuatiliaji. Juhudi hizi za serikali ni kuendelea kuimarisha dhana ya ufuatiliaji na tathmini kwa pande zote mbili za Muungano. Kama tunavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zina dira mahsusi za ufuatiliaji wa tathmini zenye jukumu la uratibu wa mfumo wote wa ufuatiliaji na tathmini. Pia katika kuimarisha shughuli za mipango ya kitaifa na miradi ya kimkakati, ufuatiliaji na tathmini unafanyika chini ya Tume za Mipango. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, katika kuongeza msukumo na kasi ya kutekeleza vipaumbele vya nchi, mwaka 2020 tulianzisha Ofisi ya Rais ya Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini, yani Zanzibar Presidential Delivery Bureau, ambayo inafuatilia na kutoa taarifa za utekelezaji wa maeneo ya vipaumbele kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ninafarijika sana kuona Tanzania tunaendelea kupiga hatua katika uimarishaji wa shughuli hizi ikiwemo kuweka mifumo na miundombinu yenye kuwezesha utekelezaji wa ufuatiliaji na tathmini wa shughuli za maendeleo, sambamba na uwepo wa taasisi za kitaifa zinazoratibu masuala ya ufuatiliaji na tathmini.
Ni matarajio yangu kuwa mada zitakazojadiliwa katika kongamano hili zitaibua na kupendekeza njia nzuri zaidi ya kuimarisha ufuatiliaji na tathmini nchini. Kongamano hili litahusisha shughuli za utalii na uwekezaji. Tukizungumza utalii na uwekezaji duniani, basi bila shaka visiwa hivi ni sehemu nzuri na sahihi sana kwa wote. Hivyo nina imani mtapata fursa nzuri ya kujionea maeneo ya utalii na uwekezaji na kupata historia nzuri ya visiwa vyetu adhimu. Kuna juhudi kubwa za serikali na wadau katika kuendeleza na kuimarisha dhana ya ufuatiliaji na tathmini kwa pande zote mbili za Muungano, zikiwemo kuwa na kongamano la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza pamoja na kuanzisha mifumo imara ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, shughuli za ufuatiliaji wa tathmini zimetajwa ndani ya Katiba ya Zanzibar sura ya 12 kifungu nambari 125(1) na katika sheria ya Tume ya Mipango nambari 3 ya mwaka 2012 kifungu nambari 8. Shughuli hizo zinaratibiwa na zinasimamiwa na Tume ya Mipango Zanzibar. Ufuatiliaji na tathmini zinafanyika kupima utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kitaifa ikiwemo Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2050, Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar ZADEP 2021-2028, mipango ya mwaka pamoja na mipango ya maendeleo ya kimataifa na kikanda ikiwemo malengo ya maendeleo endelevu SDGs 2030, ajenda za Afrika 2063 na dira ya Jumuiya ya Afrika Mashariki 2050 kwa kutathmini ufanisi, uwajibikaji Na
Aidha, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu imetekeleza kikamilifu azimio la kuandaa miongozo mbalimbali ya ufuatiliaji na tathmini. Miongozo hiyo ni pamoja na mwongozo jumuishi wa ufuatiliaji na tathmini, miongozo miwili ya usimamizi wa tathmini na mwongozo wa kutathmini utayari wa taasisi katika kutekeleza mfumo wa ufuatiliaji na tathmini. Pamoja na maboresho yaliyofanyika, uwepo wa makongamano haya pia yamejenga uelewa mkubwa na utamaduni wa ufuatiliaji na tathmini kwa wataalamu wetu ndani ya serikali. Hii ni pamoja na ongezeko kubwa la washiriki katika makongamano haya tangu yaanzishwe mwaka 2022 hii ya leo. Huu ni uthibitisho tosha wa kuongezeka kwa mwitikio, uelewa na utamaduni wa ufuatiliaji na tathmini ndani ya serikali. Hivyo tukiendelea kuishi vizuri utamaduni huu wa ufuatiliaji na tathmini ndani ya serikali, ninaamini tutaendelea kupata matokeo mazuri ya kiutendaji.
Ni matarajio yangu kuwa mada zitakazojadiliwa katika kongamano hili zitaibua na kupendekeza njia nzuri zaidi ya kuimarisha ufuatiliaji na tathmini nchini. Kongamano hili litahusisha shughuli za utalii na uwekezaji. Tukizungumza utalii na uwekezaji duniani, basi bila shaka visiwa hivi ni sehemu nzuri na sahihi sana kwa wote. Hivyo nina imani mtapata fursa nzuri ya kujionea maeneo ya utalii na uwekezaji na kupata historia nzuri ya visiwa vyetu adhimu. Kuna juhudi kubwa za serikali na wadau katika kuendeleza na kuimarisha dhana ya ufuatiliaji na tathmini kwa pande zote mbili za muungano, zikiwemo kuwa na kongamano la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza pamoja na kuanzisha mifumo imara ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, shughuli za ufuatiliaji wa tathmini zimetajwa ndani ya Katiba ya Zanzibar sura ya 12 kifungu nambari 125(1 na katika sheria ya Tume ya Mipango nambari 3 ya mwaka 2012 kifungu nambari 8. Shughuli hizo zinaratibiwa na zinasimamiwa na Tume ya Mipango Zanzibar. Ufuatiliaji na tathmini zinafanyika kupima utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kitaifa ikiwemo Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2050, Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar ZADEP 2021-2028, mipango ya mwaka pamoja na mipango ya maendeleo ya kimataifa na kikanda ikiwemo malengo ya maendeleo endelevu SDGs 2030, ajenda za Afrika 2063 na dira ya Jumuiya ya Afrika Mashariki 2050 kwa kutathmini ufanisi, uwajibikaji.